Dozen Selection.
Moja kati ya tamasha kubwa sana ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu weekend hii hapa ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2022 ni tamasha la Summer Amplified ambalo lilitarajiwa pia kushuhudiwa wasanii kadhaa hivi kutokea Tanzania akiwemo Marioo, Sarafina na wengine wengi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni msanii kinara kutokea Nigeria anafahamika kama Kizz Daniel ambaye anatamba na kibao cha Buga. Sasa moja kati ya story ambayo imetokea mapema leo hii ni kuhusiana na kutohudhuria ama kutotokea kwa msanii huyo Kizz Daniel kutokea Nigeria ambaye anatarajiwa kutumbuiza kwenye tamasha hilo. Sasa sababu moja ambayo zimepelekea Kizz Daniel kutopanda kwenye jukwaa la Summer Amplified ambalo limeandaliwa na kampuni ya Straight Up Vibes kutokea nchini Tanzania zinadaiwa kuwa ni begi la nguo ambalo limesaulika nchini Kenya. Umeona bana eh? Sasa kwa mujibu wa watu wa karibu wa waandaaji wa show hiyo bwana, wamesema kwamba msanii Kizz Daniel alichelewa ndege kutoka Nairobi nchini Kenya na ikabidi akabadilishiwe ndege, kwa hiyo akapata ndege inayofuata. Sasa kutokana na pressure ya kuchelewa ndege, zile haraka za hapa na pale zikapelekea moja ya begi lake la nguo kusaulika kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta pale nchini Kenya. Sasa Kizz Daniel bwana alipofika nchini Tanzania majira ya saa 3 kwenda saa 4 usiku hivi, hakujua kama moja ya begi lake limesaulika nchini Kenya uwanja wa ndege, na hiyo yote ni kutokana na pressure za kuwahi ndege nchini Tanzania. Sasa alipotoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale airport kwenye hoteli, hakujua chochote mpaka alipofika hotelini ambapo walifika Rotana, ile Johari Rotana Hotel. Pale ndipo akagundua kuwa begi lake moja lililokuwa na nguo zake za show limesaulika pale nchini Kenya. Sasa ikabidi afanye utaratibu wa kupata nguo zingine kwa kuwa usiku ulikuwa tayari umeingia na maduka yote yalikuwa yamefungwa. Ikabidi wamtafute mmoja wa wasanii wa hapa nchini Tanzania ambaye ana ukaribu naye, akampigia simu ampatie nguo au designer wa Tanzania wanaojua kushona nguo za msanii. Hivyo alifanya, lakini akapelekea nguo zake zikapata shida kidogo na ikashindikana zoezi hilo. Umeona bana, nguo za msanii huyo zikaonekana ni ndogo kwa size ya Kizz Daniel, lakini pia ikabidi watafute designer wengi na wengine na msanii wakaja kupata msanii tofauti pia, yani designer tofauti pia. Umeona bana eh? Mvutano ulianzia pale msanii anataka aina fulani ya nguo na zile zingine akidai kuwa hazikumpendeza na mambo yakawa mengi sana, lakini sababu kubwa hapa ilisemekana kwamba ni ishu ya nguo. Akapatikana designer mwingine, lakini bado jamaa akakataa. Akaja pia designer mwingine wa msanii mwingine ambaye ana ukaribu na Kizz Daniel, nayo pia yote ikashindikana. So mwisho wa siku ikapelekea Kizz Daniel kutotokea jukwani kwenye show yake hiyo ya Dar es Salaam ambayo alitakiwa afanye. Ikumbuke kwamba kwenye show hiyo pia kulikuwa na wasanii wengine kama kina Sarafina, Young Lunya, Mabantu alikuwepo pamoja na Marioo TZ. Na ifahamike kwamba kiingilio bwana ilianzia shilingi 80,000 na VIP ilikuwa ni 150,000. So unaweza ukavuta picha pia ni namna gani ambavyo jamaa ameweza kutia hasara kwenye tamasha hilo. Na inasemekana pia sio mara yake ya kwanza bwana Kizz Daniel kuzingua